Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, jina langu mimi naitwa Imelda Mtema. Leo niko na pacha, afu pacha na pacha wake. Nimepata nafasi ya kuzungumza mambo mengi ya kisanii, maisha na Tabu Mtigita pamoja na bebi yake kama anavyopenda kumuita mwenyewe Alex Guitar. Tuko hapa tunaweza kuzungumza mambo mengi, tutajua vitu vingi. Wengi wao wanajiuliza hawa mbona kama wanafanya kiki, lakini majibu ya maswali yenu mtayapata hapa kwa sababu wenyewe tayari tumeshawaweka kwenye engo ya Global TV Online. Mambo Tabu.
Mambo ndole. Leo kunoga mambo leo.
Ya, leo kuna kunoga. Kutinginyana hamna.
Yaani umetugusa pabaya. Umetusaka mpaka umetupata.
Haya, nimewasaka kweli.
Wewe kuna ulivyo.
Pacha kama pacha, maana watu wananiambiaga umefanya na Tabu nini
Akia Mungu. Lakini inawezekana. Ila imewezekana nimekupita uzuri. Wewe usishirikishe bwana. Imeenda kweli naona kuja angalia kwenye kioo kabisa.
Sinaambiwa pacha.
Lakini kweli tunafanana labda mashavu, yani kidogo yana different tofauti.
Jamani, karibuni tuko katika kuwasakasaka, tukasema bwana ngoja tuwatafute ya watu, naona mambo yanazidi kupamba moto.
Kupamba ama yana caught on fire.
Kwani vipi? Hebu niambie kwanza Tabu za siku.
Za siku nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na nimefurahi tena kukuona kwa mara nyingine kwa sababu najua mara ya kwanza ni wewe ndio umenitoa kwenye gazeti.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ndo mimi mwandishi wa kwanza.
Ukawazilishia wananchi wa Tanzania kwamba huyu yuko wakaza wakaza na namna.
Ya kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo nashukuru na leo tumekutana
Afi, na mimi mwenyewe nimekutafuta tena nikasema ngoja nimtafute, maana naona mambo kama yamebadilika hivi sasa, sijui nini.
sana.
Kwanza Mtwara vipi?
Mtwara kuko vizuri na Mtwara ndo nyumbani. Hapa nilipo nimetoka tu Mtwara jana. Ndio maana nikakwambiaje niko na Ngulukulu nakuja nisubiri pacha. Kwa nimetua Dar es Salaam da.
Kwa sasa kwa kazi unafanya maana na mara nyingi naona kazi zako sasa hivi ni za Dar na unaishi Mtwara, na nikafikiria kwamba unaweza kufanya maamuzi ya kwamba kusogea sasa kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Vipi hilo?
Mimi sifikiri. Sifikiri kuja huko kwa sababu mi kule ndo nyumbani jamani. Na huwa napenda kuongea kwamba nimetokea kule nyumbani. Kwa hiyo sina sababu kwamba hata nikikaa hapa ndo watu hawasinijue. Wa Mtwara wananijua, wa Mbeya wananijua, wa Dar wananijua, kila sehemu wananijua, lakini nyumbani wapi?
Mtwara.
Mtwara. Kwa hiyo huku kote tunakuja kufanya kazi. Kama unavyoona mtu yuko Mkuranga kazi anafanya Dar, basi na mimi niko Mtwara kazi nafanya Dar es Salaam Dar. Maisha yanaenda.
Nachokifikiria labda sasa, maana nauli kama ni nauli, kama ni gari unatumia, unabidi uweke mafuta mengi. Unaona unawezekana Dar es Salaam unahitajika kwa siku 4, ukarudi ni basi utakuwa unatumia nauli nyingi. Ndio maana nikasema kwa nini urahisishe mambo kwamba ukasogea sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Hapana, mimi nimeamua tu kubaki Mtwara. Nikija huku nakuja na mipango kazi. Yaani ukiona Tabu amekuja Dar es Salaam Dar, basi ujue tayari kila kitu kimeshafanyika. Nakaa siku ngapi, mwezi, nakaa wiki, baadaye narudi. Kwa hiyo siji tu kwamba kila dakika nakuja, mimi mwenyewe na mipango kazi yangu.
Sasa unajua, kabla tujaendelea mbele, unajua watazamaji wa Global TV wangependa kujua huyu hapa kushoto wangu ni nani, lakini si jukumu langu hasa mimi, natakiwa wewe hasa ndio umtambulishe.
Wewe tena ndio nitakwambia watu, mbona wewe ndio mko darasa? Mwaka huu tutaona mengi.
Utaona mengi.
Kwani watu wanaogopa nini? Jamani, huyo kiposongo wangu.
Nani?
Kiposongo, unajua maana kiposongo?
Sijui.
Hata mpenzi wangu, mume wangu, switi wangu. Sina kiki, sina sijui cha nini wala nini. Mimi wananiita mtu mzima. Sasa mtu mzima mimi naweza kutafuta makiki na nusu nini? Mimi nayafanya mwenyewe kama mwenyewe. Ukiona kitu nimekitoa, nimekionyesha, basi ujue hicho kitu ni dhahiri.
Dhahiri.
Kiko na kadhalika na wakaza. Kwa hiyo bwana huyu ni na kadhalika na wakaza.
Kwa hiyo ni baby kabisa.
Kabisa. Tunapika na kupakua, tunalala na kuamka, tunauguzana na kuugua.
Sasa lakini hapo hapo Tabu, nafikiri kipindi cha nyuma kati tumeongea, imepita muda sio chini ya miaka 2 au 3, uliwahi kunieleza kwamba wewe bwana una mume wako, lakini pia mumeo huyo mmetoka naye mbali sana, na anakubali kazi yako.
Sana.
Imekuwaje tena?
Kila binadamu anabadilika kadri siku zinavyokwenda, na huwezi kumlazimisha mtu moyo wake jinsi anavyotaka. Mwanzoni kweli kama nilivyoongea, ilikuwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana support kazi zangu na mambo yangu mengi. Sasa kadri siku jina linavyokuwa, nadhani wakati tunaanza ile gazeti ndo nilikuwa mwanzo mwanzo tu kabisa. Yaani hata makeup mimi sijui, nilikuja hivi hivi. Nilikuja hivi hivi kama ni shahidi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kupaka
Kwa hiyo ilikuwa bado pale.
Kadri siku zinavyoenda analetewa maneno mengi, ninavyokuja da kufanya kazi, ninavyorudi vitu vingi. Unaona? Lakini wakati mwingine ukiangalia ukienda kulia na kushoto, mimi bado mrembo afu ni binti. Japo watu mtu mzima, mimi binti miaka 40 sio mingi hii, geji nasoma hii.
Ni kweli. Wewe una miaka 40 kwa sasa hivi.
Ya na miaka 40. Geji nasoma na kama imetembea, yani hata nani haijafika, yani nani hapa hapa, nani wapi wapi. Baby wapi pale? Inaikaribia, inaiona mnala na ngurukuru. Bado mimi mbichi. Kwa hiyo kuna watu wananitamani, kuna watu wananipenda. Kwa hiyo najua mauzi yakizidi sana ndani ya nyumba, unatafuta sehemu nyingine, ukiona kwamba ana ananifaa unanyela kujipozea. Mwanzo cha kufia nini, mapresha nini, miili mikubwa tutaanguka bila sababu hapa. Na mimi nataka kuishi.
Kwa hiyo kaona kisa nini? Ah, bora nimvute Alex wangu.
Alex wangu yuko wapi? Na tayari alikuwa ananimendea mendea long time ago, nikasema cha kufia nini? Baba njoo sana, tangia niko katika nani yangu.
Kwa hiyo kumbe Alex alikuwa anakuvuta muda mrefu.
Lakini kana namwangalia huyu atakuwa kiposo wa kweli au wa namna fulani. Lakini na tumekaa na huyu bwana miaka miwili tunatangazia na mapochi. Bwana huyu alikuwa ananituma nitangazie mapochi, alikuwa anilipi wala nini huyu.
Alex kumbe alikuwa anatumia njia hapo.
Kwa hiyo mapochi akananyonga mapochi, sio hela. Mama nimeongwa mapochi mimi wewe, nikirudi nyumbani Mtwara watu wananiona kama ndio bosi, kumbe bosi wa mapochi.
Kuna siku isha kuniambia nina mapochi hapa Imelda mingi.
60.
Na nikamwambia nina mapochi kibao, mimi nikasema labda
Basi mapochi ninaungwa na bwana.
alikuwa duka la mapochi.
Ana duka mpaka leo anauza mapochi na nitangazia uone. Nakumbuka niliwahi kumtangazia pochi moja ilinipa 30,000 tu. Akaniambia asante nashukuru sana. Ndio wakati anaanza kunimendea mendea nchobwe nchobwe. Asante nashukuru sana. Kuja kumuona niliomuuzia mapochi nini? Lakini roho yangu na mimi ilifanya kodo. Mimi binadamu bwana.
Ni kweli kabisa.
Nikasema kijana mstaarabu, kijana na maisha yake, anachakalika, mfanya kazi mzuri na amekubali hizi kazi zangu ninazofanya na ananisapoti, namuona hata kama tulikuwa bado hatujakuwa pamoja. Nikiposti kazi zangu na yeye anaposti. Nikasema cha kufia ningoje tu niuze tu mapochi na mwenyewe nimuuzie.
Sasa kwa upande wa Alex, maana wewe ulikuwa sasa ndo ulikuwa tayari mke wa mtu, na maana ukatinginyana huko kama unavyosema mwenyewe, ukatinginyana mambo kabidi uje kwa Alex.
Mambo nikatindikanya.
Kwa Alex alikuwa yuko single, maana hapo pia ndo panatakiwa
Nimemkuta yuko mwenyewe. Kwanza nikwambie Imelda, katika maisha yangu sipendi kushare, kulike, comment. Wapi we? Kwa sababu sita club. Sababu club sabi hii inanishinda jamani, tume mimi. Kwa sababu na wewe umeshindwa.
kusubscribe. Ah, sijashindwa kusubscribe.
Yani kitu ambacho sikiwezi. Na Alex wakati ananianzanza na mapochi yake, nikamwambia uko Tandika una duka, wanakuja warembo wengi wanapenda mapochi, hayupo. Maana mimi napiga Imelda.
Eh?
Aya, mimi na wivu mbaya sana. Mimi kichwa changu hichi sipigi viwili wala vitatu. Hichi. Na nawaambia. Yaani ninawaambia nisijue tu, nikijua. Mimi sina ile mitandaoni tunagombana, sijui we mnene we mfupi.
Na.
Mimi nagonga tu ngongo. Imelda yupo. Huu ushahidi huu. Na unachezea vichwa vyangu, kama nitaenda station, yeye ataenda jela, maisha yanaendelea. Sina mambo mengi kabisa.
Una mambo. Ila Alex sasa ilikuwaje na wewe?
Naam.
Maana yake kama anavyosema Tabu alikukuta single, lakini ulikuwa single kweli. Maana yake naweza kuwa umemwona Tabu vile naye ameanza kuwa maarufu na nini, ukambendea na mke wako pembeni ukamwacha. Hii nayo iko vipi?
Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa niko single. Alafu unajua kila kitu kinatokea kwa sababu, unaona. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba ule wakati ndio ulikuwa wakati sahihi wa mimi kukutana na yeye. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa shida sana kwa sababu nilikuwa najiamini, si niko free bwana.
Aha, na pia kwa sababu wewe ilikuwa kwako uko free, kwa upande wake alikuwa tayari na mumewe na ameishi naye muda mrefu sana. Ilikuwaje kwako sasa kwa upande wako? Kuona ugumu wa kuvunja mahusiano ya mtu ambayo inawezekana alishayavunja, lakini pia kuna watu ambao wapenzi wanaweza wakakaa kayazungumza. Kwako haikuwa ngumu kwamba inawezekana huyu mzazi mtu mwenzi, yani mwana mume wake wameisha muda mrefu
Yaani kwamba yupo mwanzo tulivyoanza, yani tumeanza kama marafiki. Unaelewa? Yaani tulikuwa marafiki, najua na mume wake akija tunasaidiana hivi na hivi, ila baadaye mambo yalivyokuja yametokea, turukushani hivi na hivi, basi dodo likaangukia huku fresh.
Kaambia siwe Tabu. Kwa hiyo maisha yanaenda.
Lakini tulianza kuwa marafiki yani.
Akaniambia usigombane, njoo kwangu. Kuna shida.
Kwa hiyo nikaamua nisogeze basi.
Nikirudi nalia na mlilia namshtakia nyumbani kule kuko hivi hivi hivi. Na mwenzangu nashinda naye mpaka saa 8 sasa tunakaa tu kwa wawili tu. Sioni mwali, sioni demu. Nikaanza cha kufia nini mimi? Ngoja tu basi nijiliwaze.
Sasa wewe kwa upande wa mume wake kuwa na Alex mume wako itakuwa yeye anaweza akapata sababu kwamba mmeona jamani, yani tumegombana kidogo tayari ana mtu, maisha mengine yanaendelea.
Labda nikwambie kitu. Mume wangu ni zaidi kuanzia ndugu mpaka yeye upande wa ndugu zake. Wanajua ni mtu ambaye ana shida. Kwanza mume wangu ni mtu ambaye anapiga Unazimia sana, siku 3 uko hospitali, siku 4 uko hospitali, kitu kidogo tu ambacho mnaweza mkakata mkazungumza.
Kwa hiyo ulishachezea vichapo vya kutosha.
Na hata hivi nilivyoanza kuwa na jina kubwa, nisharudi Mtwara nishapigika zaidi ya mara 3. Na yani sana sana.
Kwa hiyo nataka kufanyisha kama ulishakupata kile kipindi cha Shilole.
Na sio kwake tu, iko kipigo sijapata kwake, hata kwa Alex nimekipata.
Kwa hiyo Alex kumbe anapiga?
Hey.
Mara moja.
Ah, tena mapya eh?
Ndio nakwambia. Lakini kuna upigaji ule wa kujua kwamba hapa umepigwa umekosea, hapa umepigwa, lakini ni vitu vya kuzungumzika. Hilo tatizo alikuwa nalo. Nishamshtakia mama yake sio mara moja, ndugu zake sio, yani ni mara nyingi wanajua. Na nilimwambia siku moja, nitakapokuja kushindwa hutaamini. Kwa sababu Imelda, unaishi na mtu unampenda.
Ni kweli.
Tatizo likitokea ni mnaweza mkakaa chini mkazungumza, sio lazima mtu anyanyue mkono wake ampige mtu, si ndio? Lakini unapoamua maamuzi yako kwamba yani unajua mume wangu mimi ni mfupi, alikuwa mfupi. Kwa hiyo unajua watu wafupi wanapenda kuonekana, naishi na mwanamke fulani mnene mzuri eh. Kwa hiyo nikipiga hapa ndo mke fulani amempiga mtu fulani. Alafu akikatisha hapa ndo iko. Ndo nini sasa?
Ndio haipendezi.
Ndo nini? Haipendezi. Hebu mtu kana uonekane mrefu wakati mfupi. Nothing problem.
Sasa tena Alex kumbe nao umeshampa kichapo mtoto watu. Kisa ni
Yani unajua ilikuwa tu kwamba kushtuana kwamba kidogo kwamba hivi vitu kwamba vinawezekana, lakini tusiwe tunafanya hivyo.
au ni wivu?
Unajua wakati mwingine unakaa na mtu lazima kuna kitu ajue kwamba, yani ajue kwamba kama siku nikizingua sana kinaweza kikatokea hiki, lakini sio kwamba ndio kila siku nifanye hivyo, hapana yani. Kwa hiyo ilikuwa tu kushtuana tu kidogo bwana, kuonekana sawa
Kwa hiyo Tabu ulishtuliwa kidogo na Alex.
Alinishtua kwa mara ya kwanza, afu nikasema huku nikofika mbona kama nilikotoka. Nikasema ngoja nivumilie. Unajua mimi nina tabia kuvumilia. Kama mume wangu naweza kukaa naye miaka 13. Alex leo ni naye, tukiacha urafiki sasa hivi mimi na mwaka naye wa 4.
Muda mrefu.
muda.
Wewe unanioji pale na gazeti lako, mimi Alex mgongoni kwangu nimejitika zamani. Lile gazeti lile na limetoka, tumesoma wote mimi na Alex.
Ile gazeti. Kweli nyinyi mlianza muda mrefu.
Na mimi nimeenda kumnunulia kwa
Tuna miaka 4 mpaka sasa hivi tunajulikana kwa ndugu zangu, wajulikana kwao, mimi najulikana. Kwa hiyo maisha yako hivyo.
Lakini sasa unafikiri kuna kitu ambacho wanakisema sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya picha zako na Alex kutoka kwenye mitandao, wakasema sasa hapa Tabu anapoelekea sio, mbona huyu mdogo yeye mkubwa? Sasa hii ilikoje pia?
Asubutu, ana udogo wote.
Eh?
Huyo hana udogo wote. Unajua kama mtu anakuwa mdogo, hawezi kumsogelea mtu mzima, hawezi kumsogelea mtu ambaye anajua kwamba huyu hapa atanipotosha au atanifika mahali. Alex mimi kwangu hana enjoy, analizika na mimi nina enjoy na ninalizika. Yaani nataka niwaambie nina enjoy na ninalizika. Yaani mambo yametaradadi mimi na huyu bwana. Yaani kama tuna miaka mingapi? Mimi na miaka 40. Alex sasa hivi ana miaka labda 38. Tumepishana nini hapa, udogo gani jamani?
Kweli miaka miwili so.
Miwili tu jamani, jamani, mkubwa huyu jamani, msinifanye hivyo.
Okay, basi kwa sababu unajua mapenzi bwana ni majani huota popote.
Kabisa. Kabisa.
Na kikubwa zaidi kupendana na kuelewana.
Ndiyo.
Sasa hebu niambie katika kazi mnafanyaje sasa wewe na Alex? Najua Alex ni mtaalamu sana wa gitaa, wewe ni mchekeshaji, hapa mnawezaje kufanya kazi zenu pamoja?
Labda mimi ndo maana nasema labda tumeelewana na tumependana. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba mapenzi ni uadui, mapenzi ni uhasama, hamna kitu kama hicho. Mkiwa wapenzi mnapendana, mkikaa mnashauriana mnafanya. Mimi nataka niwaambie watu wote ambao wananijua, mfani zangu, marafiki zangu, wananipenda sio nipenda, Alex ndio amenifanya mpaka nimefika hivi sasa hivi. Kwa hapa ninapoendelea, kuanzia hii miaka 4 tuliokuwepo ni Alex. Alex ndo ana shoot vitu vyangu, ila viaidia vyote ambavyo navifanya na vichekesha na mimi mwenyewe. Mimi ni mtunzi mzuri tu wa kazi zangu. Hata leo nilikotoka hata na filamu zangu nimefanya, nimetunga mwenyewe. Kwa hiyo vitu vinavyovichekesha navifanya mwenyewe. Isipokuwa namwambia hiki tunaweza kupeleka kwenye jamii, hiki aacha. Kwa sababu ni watu wazima, tunajua kitu gani tukipeleke, kitu gani tusikipeleke. Tunapima watu wanakipokeaje. Kwa hiyo tunapeleka vitu ambavyo haviwezi kumfanya mtu asimwangalie Tabu. Na ndio maana hata niambia mke wangu, napenda sana idea yako kuvaa madela ukiwa unafanya kazi zako. Kwa sababu wataangalia mashehe, mapadre na ni nani kweli. Mimi nakutana na mashehe, salamu aleikum, asubuhi tunaambia wa alaikum salamu. Wanapenda. Hivi mimi leo ningekuwa leo nimeziachia nyama zangu hizi. Ndio naigiza vile. Imelda umekana kiposongo wako. Unaweza kumpa simu, mwangalie Tabu. Wewe una wivu wewe. Wanawake wa Tanzania, wewe una wivu.
Ah, wivu upo.
Lakini dela langu limekaa nimeficha nyama zangu, unamwangalia angalia dada huyu. Na wanapiga simu wenyewe wanawake. Mume wangu anakupenda sana kwa sababu nimevaa dela. Ningekuwa navaa nyama zangu angenipigia.
Na hapana.
Wasingenipigia. Umeelewa? Kwa hiyo Kwenye kazi zangu mimi navaa madela, nikiwa nimetoka outing, kama leo ni outing na Imelda hapa na mume wangu, nimejiachia.
Ni kweli furu kujiachia.
Ya, kwa hiyo maisha ndio yako hivyo.
Ila sasa hivi Tabu namuona mara nyingi unapokuwepo sehemu yoyote ya mikusanyiko ya wasanii wenzako unakuwa na Alex.
Alex.
Sasa hii nao haikupi tabu kwa sababu si unajua Alex bado kijana, damu inachemsha.
Ngoja nikwambie kitu Imelda. Mimi kuna kitu kimoja nataka niwaambie watu na wakijue, hata wasanii wengine. Hakuna mtu ambaye anajiamini kama Tabu Mtingita. Na mimi nimeanza kujiamini tangia niko mdogo. Mimi siogopi maisha. Mimi siogopi kuchukuliwa bwana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikotoka mbona nimechukua mabwana wa watu sana tu. Nataka kuogopa kitu gani? Kwa sasa hivi mtu hataki butua kombolela namwachia aende zake, mimi natafuta shemeji wa kitongoji. Wa dunia semchukuliwa, namtafuta shemeji wa kitongoji, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama tunapendana tutafika tunakokwenda. Kama yeye macho yake kupu kupu kupu, amemwona labda tumeenda sehemu fulani, amemwona sijui nani pale, ameanza kupita kapila macho. Be free. Mimi huko nilikotoka nimebutua kweli kombolela. Kwa hiyo sasa hivi nikasema cha kufia ni ngoja ni nyuti.
Kwa hiyo kubutua umebutua sana.
Yaani yeye akiamua kufanya, yaani nitamwangalia tu, nitamzoom, alafu nitamwambia baba, wazungu wanasema go ahead about the hand. Kwa hiyo hilo halinipi shida. Najiamini na uwezi amini mwenyewe shahidi. Na hata naenda kwa wasanii na watambulisha shemeji yenu. Shemeji yenu. Unajua nikwambia kitu, kuna kitu watu hawajui. Ukimficha sana mwanamume, alafu siku ukamuonyesha, unampa hata matamanio mtu yule ambaye hajamuona mtu fulani. Lakini ukimuonyesha mara kwa mara machoni mwake, hata haibu ile haiba ya mapenzi inafanya nini? Inapotea.
Inapotea.
Lakini watu wanaona kumficha mwanamume wao ndio wanaona kwamba ni kitu kizuri. Kumbe sio kitu kizuri. Muonyeshe ile akimchukua siku mkutana aone aibu.
Ni kweli kabisa.
Nafsi imsute. Ndo mimi ndo kinga yangu iko hapo. Lakini siogopi kuchukuliwa mwanamume kwa sababu mimi mwenyewe niko mkodi.
Kweli kabisa.
Ila nimekuwa nimeacha. Mume wangu anajua.
Sasa
Anajua mimi huyu nishampa historia yangu ya maisha yangu. Nimemwambia mimi hakuna nisikopita, hakuna nisichokifanya. Wazee wangu walikuwa matajiri pale Mtwara, walichoka na mimi, walinyosha mikono juu. Lakini nikamwambiaje, kuna kitu nakitafuta. Nikija kukipata nitaacha.
Nitaacha
Leo natamani hata Mwenyezi Mungu akaniletea tu hapa hata wiki nikakaa nao, wakaona hichi ninachokifanya katika jamii.
katika jamii, ni kweli. Sasa kwa upande wa kwako Alex, tayari kama anavyojisema Tabu hapo, ameelezea hisia zake, ameelezea kabisa kwamba ni jinsi gani ana msimamo kamili au msimamo ambao ulionyooka kwako.
Naam.
Wewe una mpango naye gani? Najua sasa hivi ni watu ambao mmeishi wote miaka 4 nini?
Minne ya. Unajua Imelda, ukiona mpaka amezungumza hivi, ujue tayari kuna kitu amekiona kwangu. Kwa hiyo ameweza kuona msimamo wangu mimi kwanza, na ndio maana amesema hivi. Ndio maana amepata hata power ya kuzungumza, anajua kabisa mimi na msimamo gani kwake. Kwa hiyo mimi cha kuzungumza mimi ni zaidi ambacho amezungumza yeye.
Kwa maana kwamba kwa ndoa sasa inabidi tufikirie, kwa sababu ameshatoka kwenye ndoa yake, na maana anahitaji kuwa sana.
Mipango kila kitu imekaa fresh kabisa. Yaani huyu ni mke, unaelewa? Yaani sio awala, sio kichenchede, sio sijui no, huyu ni mke.
Mimi ni mke jamani, mimi ni mke wa Alex.
Unaelewa? Anaweza akapiga simu nyumbani, bwana hivi na hivi na hivi, na anapokewa vizuri.
Yeah, ni kweli.
Yeah,
Mimi akiniuzi natoka naenda kukaa kwa ofisi zangu.
kabisa.
Tukatindinganya, nikarudi nyumbani tukapika, maisha yakaendelea. Kwa sababu tayari mimi kwanza ni mtu ambaye kwanza nikwambia mimi naweza kuvumilia vitu wewe. Kwanza naweza kukaa na mwanamume. Kama mume wangu nilikwambia nimekaa naye miaka 13. Fikiria Alex miaka 4. Leo ndo watu wanakuja kujua mimi na huyu bwana miaka 4. Na tuko nyumba hii mimi na mume wangu.
Moja.
Ukimtafuta Alex utampata kwangu.
Ni kweli.
Simu zenu mnazopiga yuko ndani kwangu. Message zenu wanazotuma DM yuko nyumbani kwangu.
Kwa kumbe kuna watu wanamtumia message.
Hii, yani sio yuko nyumbani kwangu, yani tuko nyumbani kwetu tunalala, tunalala, tunaamka.
Kwa kumbe kuna watu tayari wanamfuata bwana mkubwa je?
Hawezi kukosa. Mimi mbona nafuatwa na yeye anajua. Wote tunatongozwa tongozwa tu. Yaani hayo yapo. Ukishaingia kwenye mitandao mimi nitatongozwa, yeye atatongozwa. Lakini kikubwa tunajiangalia wenyewe. Tunaishije na tuna mipango gani. Kwa hiyo hakuna kuogopa. Yaani sasa hivi mimi nasemaga maisha sasa hivi ukiwa na mpenzi wako ongea naye ukweli.
Ni kweli.
Mpe ukweli wako, mwambie maisha yako, hajui. Mimi leo Alex hata kiniona pale na mtu akaja akaniona ana shaka na mimi.
Sababu anakuelewa.
Mimi nimuone Alex na sasa hivi sio nafanya nini, sina shaka naye kwa sababu tayari sisi tumeshamaliza.
Ni kweli.
Huyu unamwona mdogo lakini kuna aliyofanya mengine ambayo mimi najua huyu hajui. Lakini nimeangalia nimesikia nikasema wewe bado hujafanya, mimi nimefanya mengi.
Ni kweli.
Hebu tutulie kwanza hapa.
Na kwanza tumeshamaliza kwa ufupi Tabu, kwanza watu wanajua labda wewe upo, saa nyingine wanajua hauna mtoto au labda hupo kama hivyo, wanajua kabisa labda ulikuwa uko single au labda manake mume ulikuwa hujamzungumzia sana, na wakimuona Alex wakaona labda ni kiki. Sasa vipi labda una mtoto?
Au una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja amemaliza form 6, nashukuru Mwenyezi Mungu. Amefaulu vizuri tu, na juzi alikuwa asante.
Hongera sana.
Na juzi alikuwa jeshini, amemaliza mafunzo ya jeshi. Kwa hiyo mwanangu kwanza ni mtu ambaye anapenda kazi zangu. Japo ni mwanangu ni mtu aibu sana, anakutana na watu huko. Si mamako anachekesha, ananipigia mama naona aibu, nikamwambia wewe unatoa aibu, wewe soma darasani. Mimi niache tu nipambane na dunia hii. Nijitike kichwani, itapo nishinda nitaitua.
Taitua.
Kwa hiyo hata mume wangu anamjua mtoto wetu na ni marafiki. Mimi sijaenda shule ukweli niongee, sijasoma sana. Japo babangu alijitahidi kweli kunisomesha shule yote ambayo nilikuwa naitaka. Ila mimi tu nimeshindwa mwenyewe.
Lakini wewe ukatingiliana.
Sitaki kuwalaumu wazazi wangu. Na ndio maana siku zote hata kwenye kazi zangu mtu akinipa kazi naifanya, nikiona ugumu naachana nayo. Sitaki kugombana na mtu. Umeelewa? Na sitaki kumkosoa Imelda alinitumia. Sikufika nilipofika. Ni yani nataka nijijue sanaa yangu nimeitumia vibaya au vizuri. Mimi mwenyewe nijilaumu mimi kwanza, sio kumlaumu mtu.
Au vizuri.
Kwa hiyo mtoto yupo na babake, wanafahamiana, wanaelewana, wanasapotiana kwenye masomo. Mume wangu msomi, ana degree huyo.
Ah, huyu sasa.
Usimuone anauza mapochi, hataki tu kazi. Anasema mimi mke wangu nikianza kwenda ofisini anaogopa nyumbani tu watu atakuja mchana jioni anarudi saa 9. Kwa hiyo akasema acha nipige gitaa, acha niuze mapochi. Kwa hiyo tunasapotiana sana, hatuna shida mimi na mume wangu.
Kwa hiyo tayari una msomi ambaye anakuongoza kwenye mambo yako.
Sana. Tunaenda sehemu nyingine mikataba ya Kiingereza, mimi na Kiingereza wapi?
Kwa hiyo Bwana Alex anafanya kazi.
Mkataba unakuta juu inaanza content forward. Content is sick. Unamwambia eti baba, hebu njoo haraka sana.
Haya, lakini pia hongereni sana pamoja, hata mmefanya kazi nyingi kwa pamoja. Nataka nijue maendeleo ni yakoje sasa hivi, yani toka huko unapojua kama Tabu unasema ulikuwa hujui kupaka hata makeup, kwa sasa hivi maendeleo yako yakoje kupitia sanaa yako hii ya kuchekesha?
Sisi la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika. Na sanaa ya sasa hivi tofauti na ya zamani. Zamani kulikuwa na mambo makubwa sana. Sasa hivi sisi tulivyofika tunafanya kwa sababu iko kwenye damu. Umeona, lakini huwezi kusema unafanya upate kitu, riziki ipo. Kikubwa uzima, nikiumwa naenda hospitali, nikiwa na usingizi nalala pazuri, nikiwa nataka kunywa maji nakunywa, nikitaka kwenda sehemu Imelda umeniita, nimechukua usafiri wangu nimekuja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hayo ni maendeleo. Siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Sitaki niseme nina majumba, sina nyumba mimi. Na nyumba ya ulisi tu iko Mtwara. Na huko Mtwara nakaa kwenye nyumba ya ulisi jamani. Baba yangu alikuwa vizuri, kuna bonge la hekalu kule na chumba changu. Nikifika Mtwara nakaa na ndugu zangu, nakaa siku mbili siku tatu na mume wangu, tuna kazi nani wapi? Da tunakuja. Maisha yanaenda.
Kwa kumbe Alex nao unaenda na gari naye Mtwara.
Tuko Mtwara wote, tunaenda Mtwara, tukija Da tunakuja wote.
Amuogopi sasa kule, maana kule ndo mume mkubwa yupo kule alipo.
Tayari kule tushamalizana na mwenyewe anaelewa. Mimi kama nikwambia, mimi nikiishi na mwanamume huwa namwambiaga ukweli kwamba kuna kitu kitatokea 1 2 3 4 5. Hamna mtu kumjira sina mwenzia, hamna nini. Kwa hiyo mimi na kule tumemalizana. Anajua na apigi kelele, haulizi, anajua tayari nilipokosea wapi. Na mimi sasa hivi unajua mbaya sana mtoto wa kike akisema basi
Nakuwa amekinai.
tayari imetosha. Lakini mwanamume muda huo anaweza kusema mimi ananiacha tena kutafuta mwingine. Lakini sisi ni wagumu, unaweza kukaa muda wote usema nampata nani, nampata nani. Wewe fikiria, niko na bwana lakini bwana ananimendea mendea, nikawata nikasema wewe hata sikuonyeshe vitu wewe bado. Bado kuonyesha vitu bado muda. Mpaka imefikia miaka 4 ndio huko mbele mbele huko ndo tumeanza. Uone hatari. Kwa hiyo tumemalizana na nikatulia kwanza, nikaendelea kuwa na rafiki yangu, namtangazia mikoba bure, kila kitu bure. Unaona? Mpaka imefika sasa hivi sisi ni wachumba. Na sasa hivi naambieni ni wachumba na ndoa soon.
Ah, hongera jamani, mimi naomba tu cha muhimu msini
Useme unachangia nini?
Yaani
Yaani mimi nimetangaza hapa sasa ndio kuniambia mimi ukumbi nataka mimi shela sijui nini hivyo.
ukumbi tutafanya tu hapa Patrium. Tunaona hapa ukumbi wetu ni mzuri, kila kitu
Ya pazuri.
Pazuri sana ya.
kitaenda vizuri. Kwa hapa ni mambo, unajua mambo ya garden.
Mimi nitaingilia huku, tutaingilia wapi baby?
Huku huku.
Huko eh.
Ya tukiwa tunaelekea kumaliza malizia Tabu, najua umepata shida nyingi sana kwenye kuchomoza au kuonekana.
Sana sana.
Lakini basi kuna watu labda wengine walikushika mkono, kuna watu walikwambia Tabu pita hivi pita hivi. Ni nani ambaye unaweza hata ukawashukuru kidogo? Maana najua kuna kipindi hata ulikuwa unaniambia ukimtumia mtu SMS mimi Tabu niko Mtwara hakuelewi.
Labda niseme kitu, mimi sitaki kuwa mnafiki. Mimi bwana nimepambana mwenyewe. Nimeenda. Japo nilikuwa na watu niliwashika mkono nikategemea watanifikisha sehemu, hawakunifikisha, lakini sitaki kuwalaumu kwa sababu wamenifundisha maisha.
Imelda, usinitegemee mimi. Leo nimekuja na Tabu, unategemea mimi Tabu, basi atanifanya hiki, usinitegemee na usinilaumu. Hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako. Pambana mwenyewe. Binadamu tuwe tuna tabia kujiongeza. Ukiona umekwama hapa, unaenda hapa. Mimi msemo mimi aliniambia babangu. Nishakufunguaga mgahawa ukawa uendi. Akaniambia mwanangu, mimi na baa ile pale kubwa, wewe ni mcheshi, mwenyewe ni mnywaji, mimi nakunywa sikatai. Hizi bia mbili tatu na huwa nakunywa. Una rafiki zako wengi, kwa nini usiende kuchukua kreti zako tatu ukaweka pale, ukaita rafiki zako mnacheka na kuchangia? Kitu alichonishauri na mpaka leo ninacho. Nina baa yangu ina zaidi ya miaka 14 Mtwara.
Na inafanya vizuri.
Vizuri sana. Na unaona naipost siku nyingine naenda nini hivyo.
Ya, ni kweli.
Na mume wangu ananipa support. Ana bendi, tunatoka na bendi yake hapa.
Alex sasa.
Shemeji yenu wa dunia yuko Mtwara leo, watu wanakuja kuja kumwangalia. Makonde tunajua, wanakuja kumuona nani, kwa nini nchani, nchani, nchani. Ana nyama au amekondeana? Unajua Makonde?
Alex sio Makonde Alex.
We, muulize mwenyewe kabila lake.
Nitakuja kwa kumuuliza.
Kwa hiyo wamemkubali, anapiga pale muziki, watu wanacheka, wanafurahi. Unajua yes, sasa hivi dada yetu kapata wa kwanza sasa alikuwa kwao kule kule. Sasa wa kwao kule kwa muelewe.
Kwa sasa hivi
Akasema hapa sasa wewe unaingia naye kokote, ngambia msifanye hivyo vibaya.
sasa kwa upande wa watu hapa, shemeji yetu sasa, shemeji wa dunia mwenyewe kama unaopenda kusema.
Ya, OG.
Wewe pia na wewe ni mwanamuziki, sio?
Ndio, ya.
Unapiga gitaa na nini na nini.
Ya gitaa.
Kwa hiyo sasa mnafanyaje? Na maana nao unamshirikisha kidogo, unataka kumuingiza kidogo mama kwenye kuimba ili mradi.
Ya, hiyo mipango ipo. Unajua sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kama nilivyokuambia kazi zake yeye anatunga, anipa idea bwana, hivi Alex tufanye hivi na hivi na hivi. Niambie basi sawa, tunaingia location, nashika kamera, na shoot na edit, tunamaliza. Na mimi katika kazi zangu vile vile kama unavyoona mikoba na nipostia, umeona eh? Bendi kama kuna sehemu naenda kupiga bendi inakuwa special appearance. Kwa hiyo yeah, mimi napiga gitaa afu kuna waimbaji wangu pia.
Wewe unakuwa ni ile ni wewe ni gitaa tu au unaimba pia?
Yaani ni full package ambayo guitar music band.
Kwa hiyo bendi yako inaitwaje wewe sasa? Guitar Music Band yako.
Yaani kwa mfano anaalikwa sehemu, mume wangu anaalikwa sehemu.
Sehemu ya
Kwa hiyo lazima mimi nikampe support. Kwa hiyo atawaambia nakuja na Tabu Mtingita.
Ni kweli. Yeah.
Watu watakuwa na hamu ya kuniona mimi. Inawezekana sio na hamu ya kumuona yeye, wakaniona mimi, lakini tayari nimesha msupport mume wangu.
support.
Mwangu ni kweli. Kwa hiyo
Yeah.
Na mimi pale na mimi
mnaishi kwa kusapotiana.
Hata ile value, ile thamani ya bendi inakuwa inaongezeka.
nilikotoka nilikuwa naimba imba. Kubwa.
Inaonekana ya.
Ya, inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na kitu kizuri, na mimi namshukuru kila siku kwa hilo jambo kwa kweli. Ya.
Haya, na mimi nashukuru. Sasa sababu mara ya mwisho naomba tu swali la mwisho. Watu najua wengi wanaweza kujiuliza, japokuwa unaliongea sana swala mara nyingi, lakini kuna wengi wanakuwa hawajui. Hiyo kilugha chako cha kuongea unaongea Kimakonde, Kimakonde sio?
Ndiyo.
Ni kabila yako halisi au ni unaigiza tu?
Imelda, mimi sio Mmakonde, mimi ni Mdengereko. Lakini naweza kusema sitaki kujiita Mdengereko kwa sababu Mtwara imenipa thamani kubwa sana mpaka hapa nilipofikia.
Okay.
Umeelewa? Alafu vile vile Mtwara nimeingia mwaka 1981 na mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Sasa fikiria, kwa nini nijiite Mdengereko?
Kweli kabisa.
Rufiji yenyewe hata nikienda mtu anijui huyu mtoto wa nani, lakini Mtwara nikanyaga mpaka kuku anajua yeye Mtingita amefika Tabu. Unaona? Kwa hiyo mimi najiita Makonde na wote wote wa Mtwara wanajua mimi dada yao na huyu wanajua shemeji yao.
Makonde. Haya basi tukimaliza basi hebu waambie kidogo wapenzi, mpenzi mtazamaji wangu wa Global TV kidogo tu.
Asubutu leo nimetindinganya mambo, nimedobola. Mambo yameshataradadi, mambo yamekoto ni fire. Nimeleta shemeji yenu wa dunia. Sina kiki. Ni live vile vile. Tunalala, tunaamka, tunapika, tunapakua. Message zenu naziona sana DM. Naziona. Naziona sana. Ila mjue ninasoma. Ndani ya Global TV mambo yamepamba pamba.
TV. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kwa kweli interview yangu ilikuwa ni nzuri mno kwa sababu tumecheka, tumefurahi na siku zetu basi zimeongezeka.
Ndio nakusimulia.
Mimi naomba ni kushukuru kwanza wewe mpenzi mtazamaji wangu kuwa na mimi kuanzia nimeanza mpaka hivi ninavyoelekea kumaliza, na omba kumshukuru kameramani wangu Jimmy, na pia nisiwe mchoyo wa fadhila kumshukuru mtu ambaye amenivalisha leo, anaitwa Keta Closet. Kwa kweli ni mdada ambaye anajitahidi na ana nguo nzuri. Naomba nikupe shukrani kwa kweli umeweza kunipendezesha. Basi mimi sina la ziada, pamoja na timu yangu leo Tabu Mtingita pamoja na Alex Gita, tumeweza
Shemeji wa dunia.
Shemeji wa dunia.
shemeji wa dunia, tumeweza kufanya kitu kizuri. Tumeongea na nyinyi, nafikiri mmeweza kukata utata wa maswali yenu.
Maswali yao.
Okay. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, naomba kuambia shukrani.
Ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.